Tawe. Kho nyanga ino, bautunyi bawulira Luluya, simanye bafwa khale, shibala bawulira Lusungu tawe. Ata okaya Mulusungu bawulira tawe. Nokhubola Muluswahili bawulira tawe. Mpaka khubolekho Muluya, kho bawulilekho bulayi. Yenya milukha icho, amawazo akili iliyo bei, akili yosi iliyo obulosi. Yenya nyanga ino, nyanga ino. A Nyasaye wanje, a Nyasaye wanje, a Nyasaye wanje, a Nyasaye wanje. Nosamba, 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 samba, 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 samba. Baba, kila fikra za uovu, kila fikra za uovu ambazo walipanda kwa akili za waombezi, kwa akili za intercessor, kwa akili za waombezi, kwa akili za wachungaji, kwa akili za maskofu. Hizo fikra, Baba, ng'oa. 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 Ng'oa.
Baba wetu, wewe ni Mungu. Rabi, wewe ni Mungu ambaye anarestore, ambaye anarejesha, ambaye anarejesha. Rejesha mawazo. Rejesha mawazo. Rejesha mawazo. Rejesha mawazo. Rejesha mawazo. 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 Mawazo ya giza. Mawazo ya giza. Mawazo ya giza. Mawazo ya giza. Ondoa. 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 Ondoa.
Takatifu ni wewe Bwana. Maana shetani ule masaa amejifanya zimwi kubwa ambalo ni la mawazo, ambalo limeshika maisha yetu, ambalo limeshika watu wote. Kila wakati wanawaza, tutakula nini, tutaishi aje? Sababu ni zimwi lililopanda. Siku ya leo tunaling'oa. Yesu ng'oa. Yesu ng'oa.
Tukapanda fikra mbovu, tukaamka na hasira, tukaamka na chuki, tukaamka na wivu, tukaamka na fikra mbovu. Hayo mawazo ya shetani, hayo mawazo ya shetani, hayo mawazo ya shetani, hayo mawazo ya shetani, hayo mawazo ya shetani. Choma, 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 choma. Baba, una ushindi. Baba, una neema. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ee Mungu wa Israeli, wewe ndiye mfalme amani, Jehova Jireh, tuonekanie katika ibada hii. Kwa umekuwa mwaminifu Bwana, umetenda, nawe ni Mungu. Wakati mtumishi wako anamalizia maombi yake kwa kuomba kaba, Baba wa neema, utatusaidia, utatupa neema, utatupa na ushindi.
Kuna wakati mtu anaweza pandika tu moyo mbaya, kuchukia, maneno vibaya, pengine hakuna connection yoyote. Lakini hayo yote tunasema Mungu aponye mioyo zetu na fikra zetu. Mungu aponye mioyo zetu, maana yale anayemtarajia yasiyokuwa na neema kwa sababu ya mawazo yake na akili yake, pengine mipango yao, kwa sababu ya mtumishi wa Mungu yote aliye mahali hapa. Bwana, naomba tu atusamee na awasamee, atusamee na awasamee, maana huenda pengine hukwenda kinyume na chochote, lakini zile fikra zao na mawazo yao na usemi wao kapanda magugu ikaona ni shida. Sisi tunaomba tu neema, Bwana tusamee na tusamehe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sababu katika kingdom ya Mungu hakuna vita, hakuna malumbano, hakuna ubishi. Kingdom ya Mungu inafanyia kazi kwa watu. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu. Mungu wa amani, yote yaliyonenwa mahali hapa kwa fikra na akili za wanadamu na usemi kupitia kwa vinywa vyao, wakaleta hata madhara kwa mioyo zetu, wakaleta magonjwa kwa akili zetu, wakaleta magonjwa kwa fikra zetu. Mfalme wa ajabu, tunakuomba kwa wema huu, tumevunja kila ngome, tumeharibu kila ngome, tumeangusha kila ngome. Huenda mfalme wa ajabu, ilikuwa ya mipangilio, ilikuwa ya kikundi, ilikuwa ya jamii. Tunaomba e Bwana, hiyo ngome yote na fikra zao na mawazo yao kuleta magonjwa ndani ya akili, ndani ya moyo, ndani ya mawazo. Tumeomba Bwana, ukuja mbele zako na kuachilia msamaha juu yetu na juu yao popote walipo. Mungu wa amani, wewe ni Mungu tu washindi e Bwana. Unapokuja kazi, tukiona ushindi, jina lako linatukuka, jina lako linainuliwa. Wewe ni Mungu. Tuunganishe Bwana kama jamii, kama jamii, tuunganishe kama jamii, mke na mume, baba na mama, ya kufiana na kila aina, na hata majirani. Tuunganishe Bwana, maana neno lako ni upendo, neno lako ni upendo, sio chuki, sio laana, sio maneno yaliyo na sumu, yaliyo na mishale. Wewe ni Mungu utendaye makuu. Kwa madhabahu haya tunaomba neema, kwa maombi yalikuwa mahali hapa tunaomba kibali. Tumesema wewe ni Bwana. Asante kwa rehema. Rehemu kila mmoja, rehemu kila mmoja aliye sehemu hii na aliye mbali, aliyekuwa na mawazo na matendo yasiyofaa. Mungu wa amani, tumenyenyekea chini ya maguu yako kwa sababu haya, maana zilikuwa ngome za shetani, lakini tumezinamisha, tumeziangusha katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila mmoja aliyoomba, e Bwana.
Ngome ikasikia machungu tena kumuandama na kumletea madhara na kila aina, tunavunja kwa jina la Yesu Kristo na ikaweze kushindwa. Jina la Yesu likachukua mamlaka juu ya kwa kila mmoja aliye mahali hapa, kila mmoja Baba Mungu amani aliye kando nasi, ukashuhudia wema na mkono wako. Asante kwa maombi na maombi yaliyotendeka mahali hapa, kila mmoja ashuhudie mkono wako, kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa wema, maana umesikia na kutenda. Nasi tunakushukuru katika
Jina la Yesu Kristo.
tunasema.
Amen.
Shangilia Yesu. Shangilia. Nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Nasema nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Nasema nimeuona hakika mkono wa Bwana. Nasema nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Nasema nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Unaona mkono wa Bwana, na wewe pia uone mkono wa Bwana. Sema amen. Unajua wakati unaingia kwa ngome ukiharibu vitu hivyo bado vinarudi kwa makali. Nakumbuka niko kwa ibada huko kwa Brenda, hatari ya jana pia zimekuja usiku. Yaani lazima zinakuja kuuliza huyu mtu ni nani ambaye amekuja katika anga letu. Leo imenikamata, lakini Bwana yeye ndiye mkuu. Yaani hiyo ni ishara kwamba tuliharibu kitu. Say amen. Hiyo ni ishara ya kuangusha ngome. Ni ishara ya kuangusha ngome. Sema amen. Amen. Na ngome zako zianguke katika jina la Yesu. Amen. Na mimi napenda watu ambao wanaomba kwa bidii. Watu ambao wanaomba kwa bidii.
Yes.
Na nataka spirit ya ukameraman kuja nikuombee.
Spirit ya
Ukameraman, you know, wakati mitambo inakuja hapa, hii stand mtanunua. Si pesa mingi sana. Hii ni pesa shilingi tu 1,500. Hii. That's not much. Hiyo si pesa mingi ya kuanza kugombana hapa tena sijui mitambo.
Lilian, utanunua hii. Lilian utanunua hii. 1,000.
Ukamera. Kuna 2,000 kwa sababu wakati mitambo inakuja, siko kuja.
Lilian, sema utanunua
Na hiyo mitambo ikija,
1,000.
tutakuwa tunaweka hii ibada online kila siku, ndio?
Sema Lilian.
Na wakati itakuwa kuna mtu lazima awe in control of that. Sawa sawa. You know me, I cannot multitask, sijui niende pale nirudi. Nani anataka hiyo spirit? Kuja nikuombe. Acha uzembe, kimbia hapa nikuombe.
Anaona la hono.
Unajua Bishop Ratori? Nani anajua Bishop Ratori hapo Bungoma? Hamjui. Sasa unamjua. Unajua sio jamaa alianza akiwa alikuwa security man. Security man. Akakuwa cameraman. Sasa ni bishop mkubwa. Analinda makanisa huku Bungoma kwa makanisa 16. Peke yake tu makanisa ya Shalom.
Ni Shalom.
Iko. Najua kuna Shalom mara mbili. Sawa sawa. Nani anataka hiyo? Ukwe tu na nani unaweka nani mtandao. Unajua kuna watu wa mitambo, kuna watu wa kamera, kuna watu. I'm trying to impact this in you. Muenga amri.
Auma ndashira khwitsa. Nitawaona kesho sana.
Sema amen. Amen. Damu ya Yesu ni damu. Damu ya Yesu ni damu. Damu ya Yesu ni damu. Damu, damu, damu ya Yesu ni damu. Imba damu.
Damu ya Yesu ni damu.
Damu ya Baba.
Damu ya Yesu ni damu.
Damu ya Baba.
Damu ya Yesu ni damu.
Damu ya Baba.
Damu, damu, damu ya Yesu
ni damu. Tushangilie.
Damu ya
Baba, damu ya Yesu ni damu, damu ya Baba,
Damu Damu ya Yesu ni damu.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu ni damu.
Damu ya Baba,
Damu, damu, damu ya Yesu ni damu.
Damu inaokoa.
Damu ya Yesu ni damu. Damu ya Yesu ni damu.
Sawa sawa.
Damu ya Yesu ni damu.
Finish, nikwambia maliza, una finish.
Damu, damu, damu ya Yesu ni damu.
Sasa hivi. Sawa sawa.
Damu ya Yesu ni damu. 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 Damu, damu, damu ya Yesu ni damu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo damu inanena mema. Hiyo damu inanena mema. Altars versus niliwafunza. Nilifunza hapo. Altars versus, bado sijamaliza topic. Inaitwa altars versus altar. Altar. Kuna evil altar na godly altar. Na kuna types of godly altar. How do you evil altar? Kama ya kishetani. Kuna ile ancestral ambayo imetoka tu kwa bloodline yenu. Imetoka tu kwa blood, maybe mama aliua, maybe mama alifanya chochote kibaya, maybe mzee alifanya, hiyo ni iko kwa damu, ancestral curses nini hizo. Kuna ile tu ambayo ya mchawi ameenda tu amesema huyu hatafaulu. Huyu hatafaulu hata iwe nini. Hataoa, hataenda kwa kazi, hataenda, hatafanya chochote. Na kuna ile wewe mwenyewe unaileta. Na watu wengi wanaumia kwa zile roho ambazo wanazileta wao wenyewe. Kwa sababu wakati unakosanisha mtu, hiyo ni roho umeshaipanda kwa mwili wako. Wakati unafanya mambo mabaya, hiyo ni roho ushaiweka kwa ndani yako. Wakati unaanza kuongelea mchungaji vibaya, ukitamka maneno makali. In fact, that is the biggest mistake yenye watu hufanya, na hiyo kitu huwatandika vibaya sana. Nikupata tushaanza kuongea kwa mchungaji hapa, oh, nini, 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 hiyo ni roho. Na itafanya utakosa kitu kwa mikono yako mpaka ufe. Nikupatie example. Eh? In fact, iko hapo, mafundisho niko nayo. Miriam na nani? Huyu kijana ndo nani? Miriam na nani? Wanaongelea Musa. Wakasema umiono, kwani huyu ndiye Mungu tu anaenda naye mpaka. Yes, hata kama Musa alikuwa amefanya makosa, Bwana Mungu anapigania watu wake hata kama pastor atafanya kosa.
Yes.
Na utakokucheza nao lamba amefanya, utanyoroshwa ingawa kosere, lakini anakulaani. Pastor huwezi mkopesha pesa. Kwa sababu ukimkopesha anaweza kulaani na hizo pesa za mkopo.
Kwa hivyo usimkopeshe, mpe tu.
Pastor unampea tu. Kwa sababu ukianza kumdai, umdai zaidi, ataleta neno la laana. Itakupata Chebukati iende. Pastor haumkopeshi pesa, unampea. Saidia pastor hapo. Anakuombea usiku, anakuombea huko, jasho likitoka nini likitoka. Mungu akasimama. Miriam bado amesiliki. Ukoma. Pu! Akapatwa na ukoma. Unataka kupatwa na ukoma? Eh? Ndio maana utaanza kuongelea pastor. Ulikuwa kwa ndoa unaenda kwenu. Ulikuwa kwa kazi unatoka huko unarudi unakaa hapa nyumbani. Ulikuwa mwombezi hatari unaenda, you have spiritual dryness. Because ukianza tu kuchapa baba yako, kitu ambacho huanga kinafanyika, neema inakatika. Wakati neema inakatika, umekosa cover, umekosa favor, umekosa spiritual, hiyo spiritual cover, na unaanza kuwa spiritually dry. Ulikuwa unaomba masaa 3, lakini hata ukianza kuomba tu, ukianza tu hivi unachoka, unaenda kulala. Ukuwe makini sana. Hiyo ndio kitu ambacho kinasumbua. Panga vitu. Nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema. Nimeuona. Nasema Nimeuona hakika mkono wa Bwana, nasema
Nimeuona mkono wa Bwana.
Nasema nimeuona hakika mkono wa Bwana, nalia.
Nimeuona mkono wa Bwana.
Sema amen. Amen. Sema amen. Watu wanafuata, kuna watu ambao wanafuata. Ndio maana sometimes nakuanga napenda ukifanya mambo yako sasa. Nikiweka kitu online, uweke, unafanya mambo kiustaarabu. Sawa sawa? Sawa sawa?
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie unasikiaje? Lete hiyo kitabu. Niletee hiyo kitabu. Sema amen.
Amen.
Nyumba hii ikuze watu ambao watakuwa hatari katika maombi. Nyumba hii ikuze watu hatari katika maombi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua, what is your position in your family? Position yako kwa jamii yako ni gani? Unaletako impact kwa familia yako? Hata kama ni mbaya, hata kama ni mzuri, unaletako impact? Eh? Hata kama ni mbaya. So long as it's an impact. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Amen. Si mseme amen ya nguvu.
Amen.
Iko wapi? Nataka tulete mafundisho. Nitaongelea mafundisho kidogo kwa hiyo part ya John. Sitaenda sana kwa sababu kuna mafundisho ya pili yenye nataka niyalete. Don't worry. Time you are okay. Sawa sawa? We are okay. Finish that.